Ujenzi wa nyumba ya Mungu sehemu ya 9, Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Ndio tunakopita. Jana tulizungumza tukiwa kule Nyamhongoro kwamba Roho Mtakatifu na maombi sehemu ya 8 tulizungumzia kuomba, na kwa sababu kule tulikuwa ugenini hatukuweza kuchimba kwa kina yaliyotakiwa kusemwa, lakini kule tueleza mambo yale 10 maalum sana kwenye masuala ya maombi, na tukaweka wazi kwamba growth depends in prayer. Kama mnataka kukua lazima muwe waombaji. Na jana niliwatajia roho tatu muhimu sana katika maisha ya mchungaji. Anatakiwa awe na roho tatu. Mchungaji unatakiwa uwe na roho tatu maalum sana. Zikikosa wewe maisha yako yako hatarini. Ya kwanza nilieleza nikasema ni lazima hakikishe kwamba yule bwana ana Mungu wake na anajua. Lakini nikataja namba 2, nikaeleza namba 2 lazima awe na pesa. Lakini namba 3 nikaeleza mchungaji lazima awe na uwezo wa kuua. If you can't kill people you can't grow. Yaani kila mchungaji, kama wewe mama ambaye unachunga Nyambiti, sharti uwe na mamlaka ya kuua. Usipoweza kuua watu dunia iendi. Mungu aliwaua Israeli, aliwaua Kanani, pu pu pu, vikafa vyote. Hata Viisraeli vingine vilivyojifanya mimi nimependeza nina nini, ua. Mguse jirani yako mwambie kila mchungaji anatakiwa ajifunze kanuni ya mbingu inayoweza kuwaondoa adui zake kabisa. Usipokuwa na mamlaka ya kuwafuta, wanakufuta. Nitasema nitakapokuja nyumbani Nyambiti. Nitakuja mwaka kesho karibu mwezi wa 11 nitakuwa Nyambiti. I think next year. Mwaka kesho mwezi wa 11 hivi nitakuwa Nyambiti. Na nadhani kama sikosei, sijajua sherehe itakuwa lini ile ya kusherekea huduma ya Nyambiti. Siku ya kusherekea kuna ng'ombe mmoja niliweka kule, ataletwa pale. Kwa hiyo dada zangu mliofika leo kutoka Nyambiti, Bwana Yesu asifiwe. Tuna miezi mingapi hatujazungumza wote? Imefika? Si niliondoka mwezi wa 7 hapa? Niliondoka mwezi wa 7, wa 8. Wa 7. Mbona mnakomereshea kabisa? Kwa hiyo tuna muda mfupi tulikuwa tumekutana kwenye nguvu ya uchumi, si ndio hivyo? Kwamba lazima tuwe na hela, it's must. So leo tunakutana jioni ya leo, namshukuru Mungu kwenye ibada leo niko na mama na siwezi kuendelea, mama aje asalimie watu. Huyu ni mamangu wa kiroho. Yes, ni mama mlezi, ni mama mzazi pia, hivyo vyote. So asalimie watu alafu then niendelee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mi ni mama mchungaji wa kanisa la EAGT Nyambiti, mke wa mchungaji Bonge. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Bahati. Nilibahatika kumpata mwanaume ambaye ameokoka. Haleluya. Amen. Nawapenda wajukuu zangu, niko hapa, nimemleta Yesu mahali hapa. Amen. Amen. Kitu cha kwanza, wote mnaonisikiliza, ukimpenda Mungu mpende na nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote. Yesu atakutumia ukimpenda kwa hivyo vitu vitatu, kama jinsi tunavyoenda kujifunza siku ya leo. Usihurumie mwili ukiamua kumtumikia Mungu, na wala usihurumie pesa yako, na wala usihurumie akili yako kutumika. Ukihurumia mwili utaishia njiani. Kwa wajukuu wa mahali hapa, ujumbe wangu kwa leo ya kwamba usihurumie mwili, pamoja na misukosuko utakayokutana nayo katika Bwana, simama kama shujaa nyumbani mwa Bwana na utamuona Mungu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Nampenda sana kijana wangu huyu. Mungu akubariki sana Kakiziba. Mungu azidi kukutumia kwa neno la ushuhuda na kuambia watu habari njema za kweli za Yesu Kristo. Asanteni, Mungu awabariki sana. Amen.
Haleluya. Kuna watu hapa wanaona wivu kina nani kwa sababu nimeambiwa nibarikiwe. Tuma, vumilia bado, hujaanza kushika mic wewe. Utayatoa wapi haya?
Tuma, jiunge kwenye chama cha kufundisha Injili, utaubarikiwa hivyo hivyo. Our world now it is passing the incredible life. Now Christians nowadays are experiencing the difficult life, wanaishi maisha magumu, and some of them are decided to retreat. But for us we say there is no retreat or what? Or surrender. We will never surrender to Satan ever. We cannot do that. Ninawaambiaga kwamba when you have chosen to serve the Lord, just use your time, your money and your power. Mom have said it. Nilitamani kueleza kwamba there is no way of turning back. Hatuna namna ya kurudi nyuma kwa sababu tumeshindwa kufanya vitu fulani. Hapana. Walokole wenzangu, nime experience life ngumu sana. Na kuna time nyingine nafikiri niache urokole. Mfano jana nilikuwa nawaambia watoto kwamba it's better you live. Lakini by the way we are still moving and gospel supporters mnao ni support na mnaoendelea kufanya kazi ya injili kwa kanisa letu, lakini na kwa makanisa yote Tanzania, msichoke, kazi ya Mungu ni ngumu. Christian today faces incredible challenges to live a lifestyle that honors God. Wakristo miaka hii wanapitia mazingira magumu ili waishi maisha yanayomtukuza Mungu. Si swala jepesi, wana wa Mungu. Kumtukuza Mungu katikati ya dunia iliyo wicked ni mtihani mkubwa. Najisikia furaha nikirudi nikitoka Dar es Salaam nikaja Mwanza nikakuta Sharon bado naimba, Mam bado naimba, Glory bado naimba, kipenzi changu anaimba. Na as you are, na niliumia juzi kati nilikuwa sijawaona. Nililalamika kweli. Mimi sikosagi kusema. Mnanijua eh? Amen. Nilisema kwa sababu siwezi kumkosa Sharon, tunasifu wote. Sharon kesho wai, kesho tufanye. Si watu juu hawa. Mimi nina group huku nalijua, kuna Sharon, kuna mama, kuna huyu Tuma sijawahi kusifu naye, si anasifugi na Edo. Hao wanajuanaga, wana visauti vya yeah. Sasa hivi ya nini? Mishowe nipasuke koo bure wakati mimi mhubiri. Mimi nasifu ile inayofanana na nani? Na mimi. Nikirudi Mwanza nikakuta mnaendelea kumtumikia Mungu like that. I feel happy. Najisikia vizuri kwa sababu there are some people are dropping in the way. Wanaacha huduma, wanatoka, wanatoroshwa. Namshukuru Mungu nilikuta Sharon amefunga ndoa, yule nani amefunga ndoa. Ni baraka sana. Niliyemwacha najua ni mjamzito, sioni tumbo linatuna. We mbona silioni tumbo? Yuko wapi? Simama kwanza niambie. Kipindi kile ulikuwa unatema mate, ilikuwaje? Simama utuambie shida ni nini? Mbona asimami mama huyu mtu? Ilikuwaje? Mbona kadogo dogo? Kuna mtoto humo tumboni? Eh? Rumo eh? Angalau pigeni basi makofi. Nyambiti wanaongoza kwa kuzaa. Mama, wewe unasema Nyambiti kuna watoto. Lakini ngoja niulize, Nyambiti na kule tulikuwa kwa jana na wapi ni wengi? Kule zaidi eh? Kule kiboko. Mama, wale watu wanazaa. Wale watu wana watoto. Yaani watoto wanajaa hapa na zaidi. Eti hapa padogo kuna watoto 200 sijui 300. Watoto tu. Yaani ukisimama kwenye kanisa la watoto nikajiuliza hivi wakisha kuwa wakubwa hapa itakuwaje? So nimejisikia furaha kuona jamaa anasema kama tumboni. Sasa kanenepe basi. Sisi hatuna vipimo vya kupima kuona moja kwa moja tu, wakati mwingine kakiwa kakubwa hivi tunajua kwamba mambo yanaendelea. Hainenepi. So to serve the Lord in this incredible world, kumtumikia Mungu katika dunia hii ambayo iko wicked, imevunjika, inapita mapito, ni neema sana. Jana sikumuona Mama Duka, sijui alikuwa wapi. Na leo simuoni Love, siwaoni wengine kwa sababu ni Jumatatu nadhani.
Lakini nikasema surrounded by a culture that defends morality or whatever works for me, you may sometimes believe your best strategy is to retreat or to ever surrender. Kuna muda unapotumikia jamii ambayo haitambui unachokifanya. Unaimba mam, unamaliza kuimba mtu akutuzi. Yaani hakupi hata buku, yani unatoka jasho na hakuna aliyekupa buku. Watu hawarecognize unachofanya. Sometimes you can think to retreat or to surrender. Unaweza ukafikiri kwamba bora niachane navyo. Unatoa album 10, 20, hakuna hata moja iliyotoboa. Yaani kwenye album zote ulizotoa mam, unakuta album zote ulizozitoa hakuna album iliyorudisha gharama zako za kushuti na kurekodi. Unaweza ukafikiri niache kuimba, niache huduma, niachane na masuala haya, but the truth is continue. Endelea. Wala usikate tamaa. Na wakati mwingine watu tunasema kwamba but retreating, surrendering or merely serving the force that is attacking your faith are not option when you have been called to carry the value of Christ's kingdom into the world. Pale unapojikuta unapita magumu, there is no need to surrender, there is no need to retreat. Una sababu ya kujikuta umeacha, umeamua kuyaishi maisha machafu, na ukigundua umebeba nguvu ambayo inambeba Kristo kwenda ulimwenguni kote. Nataka niwaombe tu mnaonisikiliza sasa, wachungaji, waimbaji, wa mitume na manabii, hamna namna yoyote, hata kama utakatishwa tamaa na watendakazi wenzako, baki unajua ni wewe tu umebeba jukumu la kumtambulisha Yesu katika dunia. Na usikubali kuishi maisha maovu kwa sababu watu wamekukatisha tamaa. You have called the force that can change the world. Mimi ninayezungumza na ninyi wana wa Nyambiti pamoja na Sauti ya Shangwe na dunia mnaonisikiliza sasa hivi mlioko live, sikuwahi kutegemea kama nitamjua Sharon, wala sikujua kama nitamjua kadada yule Dori. Jana nimemsikia akimsema dada yake, anasema yani wewe dada unapendwa na maaskofu. Yaani unakaa gari ya askofu wakati wa kwenda, unarudi na gari ya askofu wakati wa kurudi. Yaani mwenzetu una bahati. Hata yeye hakuwa anajua kama atapanda gari ya bishop. Ni kitu kinatokea tu. Lakini ili uweze kukutanishwa na wakuu, unafanyaje? Baki na Kristo. Jana tulitembelea kanisa la mtu tajiri sana Mwanza, anaitwa Ntibona. Ntibona eh? Yes, wewe yule jamaa tajiri. Lile kanisa tajiri. Kanisa lenyewe lilivyojengwa lile la ajabu sana. Yaani hapo lilipo limeshakula milioni 800. Lilipo pale pale tu. Wakati nimo mle ndani natembea. Mimi hapa. Mama Bonge, umezaa mtoto usinichezee. Piga mahesabu, mimi hapa ndo nimepewa mic kusimama kwenye kanisa tajiri kama hilo. Kwanza wakati nilipokuwa na kanisa nasema najiambatanisha. Kila nikikanyaga nasema niwe tajiri. Nikichanganya. Sasa unafanyaje? Kuna watu wanatamani kwenda kuhubiri pale hawawezi. Mimi nakueleza hivi, hata kupigiwa simu njoo. Na tumekuta wamejiandaa, wana wiki mbili wanatusubiri na wameshona na sare kwa sababu tunaenda. Wewe unatuchezea nini? Sema Yesu oyo. Yes, yani kuna vitu vingine huku duniani. Sasa unajua saa mjana hujawa na akili kama mimi. We nilifika sehemu nikaona we nitatulia mpaka lini? Nikawanyanyua watu wakasimama. Wote wa sauti sema tunajiambatanisha, wakaitika na maisha mapya. Sasa wewe unaenda sehemu nzuri kama unakosa kujiambatanisha. Wewe unasemaje? Jiambatanishe, Mungu anaweza akafungua mlango. Unajuaje? Mimi ni tajiri sawa, ila sijafikia kwa yule. Kwa kanisa la vile sijalijenga. Ya, japo kanisa langu liko standard nadhani kuliko lile kwa sasa. Yaani ninyi mnajua zamani mama limebadilishwa lile sasa hivi. Zuri. Sauti ya Shangwe. Ningekuwa naweza ningewaambia wawekee intro hapo waone mtandaoni. Zuri.
Sasa hivi tumelibadilisha, limekuwa standard sana. Yaani ukija kuimba kama hivi, nataka niwasafirishe ninyi, niwapeleke Dar es Salaam mkae wiki hii. Umeolewa juzi wewe unatakiwa umebeba mimba. Nalipa mimi gari. Yaani mimi nitakachokifanya nitalipa gari. Yaani nitahakikisha nimelipia gari ya kuwapeleka na kuwarudisha. Tafanya. Wao waandae mabegi tu. Ama wajilipie nauli ya kuja ili wajue kama wametumika kwenye injili. Mnaandaa mabegi. Sharon, hujakosaga maneno. Sasa nikiwa ndani ya lile kanisa niligundua there is a need of Christianity to have money, though we are facing challenges. Na ninaposimama hapa narudisha shukurani kwa babangu mzazi, baba wa kiroho Mzee Bonge, kwa kuniruhusu niende kule. Nilipompigia nikamwambia baba naenda, akaniambia nenda, nenda, huyo namfahamu. Na baba nikwambie ukweli, nilikwambia asubuhi huko uliko najua unanitizama, tulitendewa mema. Tulikula nyama hizo zilikuwa laini. Ninyi mnaongea, wamba mkwenda mtajua wenyewe. Tulikula soda, tulikunywa soda, yaani unapewa soda, unapewa maji, unapewa nyama. Alafu chakula yenyewe ni ya kujipimia. Yaani unajaza likichuguu hivi kwenye sahani. Wapigie makofi watu wale jamani. Lakini mimi nimegundua sio Mungu, ni hela. Ile hela ndio imefanya. Mwambie jirani yako uwe na pesa kama ya watu wa maisha mapya. Kweli yani kabisa. Kwa hiyo jana famili nilisafiri, tulikwenda kule. Ambao mlikula ubwabwa nyosha mikono. Kama ulikula safi. Wow, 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 wow. Kumbe na ninyi mna recognize kilichotendeka. So tulikwenda kule na tulienjoy sana. Na nimejifunza, ukialikwa nenda. Jamani, sio kila sehemu unakokwenda watakutendea mabaya. Sio hivyo. Kuna sehemu watakupenda na watakusupport. Baada ya kuambia yale yaliyotokea jana kule, niwakaribishe sasa katika somo hili. I know that you are passing through the difficulties. Nachokijua mnapita katika nyakati ngumu, mnafikiri kusarenda, mnafikiri kuacha huduma, lakini nataka niwaombe. Nataka niwaombe. Nawaomba sana. Asitokee mtu akakwaza moyo wako ukawaza kumwacha Yesu kwa sababu yake. Leave it. Mimi ningekuwa wa kuacha huduma ningeshaacha siku nyingi. Yaani mimi nimetendewa mabaya jamani jamani, mpaka nimefika sehemu nikasema lini nitatendewa mema mimi? Umenielewa? So lakini kadri ninavyoendelea na huduma nazidi kukuta kwamba kuna wakati nitatendewa mema. So never retreat. Na mkisoma kitabu cha Agano la Kale chote kuanzia Mathayo sura 27 mpaka kitabu cha Mwanzo, mtakutana na watu wa zamani hawakuwahi kufurahia maisha. Afadhali sisi huku tuliokoka kuna muda tunafurahia maisha, lakini wenzetu kila kitu kilikuwa kigumu. Kilikuwa kigumu sana sana. Lakini sasa walibadilika wakasimama. Kitabu cha Ibrania sura 11 kinasema watu ambao dunia haikutaka kuwa nao, watu ambao walilala kwenye mapango. Sura 11 mstari wa 36 mpaka 38. Anaandika, anasema, let me read this. Ngoja niwasomee hii msiwe mnakata tamaa. Waebrania sura ya 11 ule ni mstari wa 36. Sura ya 11, naomba ufike tusome kwa pamoja. 36 anasema ngoja nianze 31, na nadhani mtapata kitu kizuri, si ndio hivyo? Anasema, kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideon na Baraka na Samson na Yeftha na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Mnapoona tunapita mazingira, pengine upati fedha, pengine unalala kwenye nyumba unafukuzwa kesho, unaanzisha kanisa kwenye kiwanja ulichokodi, mwenye kiwanja anakufukuza. Don't fear all that. There are some elders, kuna wazee waliotutangulia waliyapita. Ndio maana sikatagi tamaa. Ukitafakari binadamu kama Gideon, ambaye kwanza tu kitendo cha kukutana na malaika aliambiwa we shujaa. Yeye binafsi anaamini sio shujaa. Anamwambia mimi sio shujaa, nitakuwaje shujaa wakati sisi ukoo wetu ni maskini? Naomba mguse jirani yako uliye karibu naye, mwambie inawezekana ukoo wako ni maskini, lakini ukawa bilionea atakayeubeba. Sema we ni shujaa, wewe ni mama utakayezaa mtoto atakayekuwa rais. Usiogope. Wako watu ukitafakari mtu kama Rahabu, malaya anayejiuza kila wiki, lakini anapokea watu wa Mungu na anaokoka na shida. Naweza nikawa nazungumza, kuna malaya unajiuza, umechoka na wanaume, unaacha huyu, unachukua huyu, unaacha huyu. Usiogope, bado Yesu anakupenda. Unaweza ukajikuta kufumba na kufumbua umeshakuwa mpya. Juzi nimepokea binti hapa mama. Alipofika kanisani, cha kwanza tulivyozungumza, akanambia mchungaji, sitaki kuokoka leo, nataka tuzungumze kwanza, nifanye maamuzi sahihi. Kama ni maisha, anasema mimi na wanaume na maisha yangu yanawategemea wao. Na akaniambia na watoto wawili kabisa, nina watoto wako nyumbani na mwanamume huyu na mwanamume huyu, sielewi nianzie wapi. Nikamwambia dada, bado Yesu anakupenda na kuruhusu kafanye maamuzi. Aliporudi akaniambia, pastor, nimeamua kuokoka, kwa hiyo nimeamua kuachika. Akaniambia kama mwanaume atakayekubali kwenda na mimi kwenye urokole, huyu ndanioe, asiyetaka nitapambana, nitalea watoto. Sio watu wengi wanafanya maamuzi hayo. Kuna wadada wawezi kuokoka kabisa kabisa, kwa sababu anapiga mahesabu, anayemlipia kodi ni Muislamu. Sasa akiokoka anaachana naye, na akishaachana naye maisha yanafanyaje? Yanaporomoka. But if you choose Jesus, kama utamchagua Yesu awe ndo kila kitu, nataka nikwambie kila kitu kitakaa sawa. Haleluya. Ninatamani kuwaeleza jioni ya leo kwamba ni kweli tuko kwenye culture ambayo imechoka. Rafiki anageuka kuwa adui, ila lakini kugeuka kwake kusikubadilishe kumtumikia. Mimi aliwahi kunikuta, niwahi kuwa na rafiki yangu akifika Jumapili asubuhi ndiye ananitukana. Ili nikasirike, nikienda ibadani nisihubiri vizuri. Siku moja nikapiga mahesabu, hivi matusi yake ndo roho yangu? Hapana. Sasa nikiamka asubuhi akishatukana namwambia umemaliza? Matusi yako hayabadilishi chochote kwenye kumpenda Yesu. Na ninyi wamama wengine mko mbele yangu, unaweza ukatoka kanisani ukifika nyumbani mwanaume anakutukana. Unakutana matusi magumu. Usimwache Yesu kwa sababu ya maneno ya huyo mtu.
Kwa sababu muda wetu umeenda na sasa hivi ni saa 12:01 na tunatakiwa tuondoke sasa hivi. Yaani hapa ndo mwisho wa semina dakika hii. Mniruhusu nizungumze mawili matatu kwenye somo la leo, nitalimalizia kesho na mtakapokuja pia. Somo letu tunaitwa Nguvu ya Roho Mtakatifu na Ujenzi wa Nyumba ya Mungu. Ndo sehemu yetu tulikuwa tunatakiwa kuianza leo, na tunamalizia sehemu ya 9 ambayo inasema Roho Mtakatifu na neno la nani. Nina mengi ya kuzungumza katika hili eneo sana sana, na naweza yawezekana kama maneno yote niliyoyaongea tangu tumeanza, ili ndo nina maneno mengi zaidi leo. Nadhani sana, na kwa sababu ni eneo nyeti sana, naomba niseme hivi. Katika mazingira yote ya maisha ya mwanadamu yanategemea maneno. Haleluya. Historia inaonyesha kwamba kila mnachokiona duniani huku chanzo chake ni kusikia. Na kusikia uja kwa njia ya nini? Ya neno. Paulo anaandika, anasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9, anasema kusikia huja kwa njia ya nini? Ya neno. Sasa inategemea ni neno gani umelisikia ndilo litengeneze future yako, litengeneze maisha yako. Haleluya. Wako watu mmekaa mbele zangu, kuna neno lilisikia ndo limetengeneza maisha ulionayo leo. Kweli yani. Na kwenye hili eneo mniruhusu nitumie siku mbili. Na leo saa 3 usiku kwenye ibada saa 3 usiku leo nitaenda sehemu ya pili ya hili eneo. Nisikilizeni. Kuna watu mko mbele yangu leo dakika hii, maisha mlionayo yaliharibiwa na neno, wala sio uchawi. Nine? Dunia mnaona tuko nayo leo yenye maspika, ili spika lilitokana na neno. Kuna crashes zilikuja ndani ya akili ya mtu ambayo ilikuja kwenye mfumo wa neno la Roho Mtakatifu ama mfumo wa neno wa hunch. Zilipoingia tu tunaiita nini leo? Speaker. Neno ndilo linafanya. Sasa inategemea ni neno gani limeingia kwako. Likiingia neno ambalo ni constructive, neno ambalo linaweza likajenga likakutengenezea mfumo mzuri, wewe kesho ni watofaa. Sasa kwa sababu waandishi wa Biblia wanatumia neno, wanasema kusikia uja kwa neno la Kristo. Natamani leo tusiongelee hiyo. Juzi niliwaeleza kwenye kitabu cha Mathayo, niliongea kitu kingine ambacho hamjawahi kuambiwa. Lakini mniruhusu leo mwanzoni hapa niseme hili. Neno la aina yoyote, sisi tuliosoma kwenye ulimwengu wa roho tunasema the garbage in and the garbage out is what affect the life. Yale unayoyapokea na yale unayoyatoa ndivyo vinavyoruhusu maisha yako yaweje. Kuna watu mmeachika, amkuachika kwa kukaa kimya. Kuna maneno yalise. Kuna makanisa yamekufa, hayakufa kwa bubu, yalikufa kwa sababu kuna maneno yalifanyaje? The word. Na kwa sababu ninawiwa kusema na wana wa Kiseke na Maranatha ukweli utakao wajenga mpaka ninakufa, kama mtaelewa nachokisema, sijui kama mtakuja kutetereka. Shida ni kwamba watu wengi hamjajua kwamba maisha hayajengwi na matofali, maisha yanajengwa na maneno. Basi mimi leo ninajisifu, najiita mtoto wa Kamanda Bonge. Hivi mnafahamu kilichonikutanisha na Bonge ni maneno? Nani anafahamu? Mzee Bonge alisikiliza vitu mtandaoni, alinifuatilia muda mrefu, akasikiliza ninavyoongea, akasikia ninachokihubiri ambacho kinaitwa neno la nani? La Mungu. Hatimaye akaniita. Sio kwanza aliniita tu, alisafiri mpaka Dar es Salaam. Ne? Leo nataka niwaulize ninyi mlioko keti hapo nyote. Semeni amen. Ni nani kati yenu ambaye aliwahi kumtembelea mama ama akaja kanisani kuimba, mama akapika chakula nyumbani akamletea? Mimi tu. Wewe hujailetewa Sharoni, unaendaga kupika tuletewe. Glory, uliwahi? Hujai? Sasa muulize mtu, kwa nini huyu alikuwa analetewa vitu? Ne?
Kuna vitu hamwezi kuvipata mpaka neno liwepo. Sasa kwa sababu ninyi hamjajua jinsi ya kutriki maneno haya, unaongea vyovyote hivyo. Ndio maana kuongea, okay. Usiku nitawafundisha namna ya kuongea. Namna ya wewe mama, kuna mtu anaongea na wewe hapa, anakwambia mama, shikamo, maraba, mwanao sina pesa. Unaenda ndani, unachukua pesa, unampa. Neno moja, sina. Kwa mfano, huyo mtoto angekuja akasimama hapa akasema, utatoa hela? Unaweza kutoa hela? Jifunze kuongea. Kuna mtu anaweza akaja hapa, akaja tu hapa akakwambia mbuzi wewe, ukachukua panga ukakata nini? Na mwingine akaja akasema sema mbuzi wewe, akasema acha mambo yako, na ukagonga na ukacheka, lakini watu wamesema. Kuna mtu anaelewa, asema yani wewe tuma mnene, ukaenjoy sema amenisifia. Na mwingine akasema mnene, ukamshtaki polisi. Hilo tu swali. Yale maneno ya tofauti ni yale yale. Kwa nini huyo namchukia, huyo namkubali? Inategemea ulimi wako uko namna. Mam, nimekupeleka sehemu mchana wa leo. Huyo mtu ni rafiki kuliko ninavyofikiri sasa hivi. Tulikutana siku hii, nilivyomtizama nikaelewa huyu sitaki kuongea naye kwa design hii, niongee naye kwa design hivi. Unajua mama katupa tairi hizo, katupa zile bati, ulimuona yule mama anatuonyesha yeye mwenyewe. Chanzo ni maneno. Shida inayoleta umaskini mama si uchawi, kilicholeta umaskini maneno. You don't know when to speak. You don't know when to keep quiet. You don't know to speak what and for what. Yaani ninyi hamjui saa ngapi niongee, niongee kitu gani, kwa ajili ya nini na kwa nani niongee. Hamjui. Ukikutana na mtu unasema hey, hey, hey. Ndio maana nawaambiaga wote mlioko hapa, semeni amen. Siku ukikutana na mtu mgeni usiyejua alikotoka, ongea machache na maneno yako yawe matano tu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye semina. Habari za nyumbani. Kaa kimya. Mtumishi hapa mnaendeleaje? Tuko salama. Habari za hapa kanisani? Hey, ninasikia mchungaji wenu ni muhuni. Hamna tu. Kanisa, ndoa vitaenda. Lakini habari za hapa, yani tukupe story mtumishi, yani mchungaji wetu wa hapa, yani mwenyewe, yani anajidai. Umeulizwa shida nini? Njoo huku Sharon, njoo tufanye, njoo tu. Si nikimwona Sharon mama, si unajua ninampenda sana. Sharon tunaimbaga wote. Ngoja tuwaonyeshe. Ngoja nimuonyeshe. Ngoja nimuone, njoo muone kidogo. Njoo Sharon, njoo tufanye. Eti bwana, unaulizwa moja, eti nini mama? Shida Wow.
Nini?
Kuna vitu vingine. You need a word and you need a person to train you how to speak. Kuna mahali unaweza ukafika kabisa ukajua hapa wameoza. Lakini je, ndo wakati wa kusema wameoza? Kwani Yesu alikuwa hajui kwamba amekuja kuteketeza dunia iharibikiwe? Yaani katika mission zilizomleta Yesu duniani, ya kwanza ni kuhakikisha waovu wamekufa. Ila sio wakati wa kuambia mtachomwa. Ndio maana maisha ya Yesu yote aliyoishi duniani huko Alipokuwa anafika hatua ya kuambia watu mtakuja kuchomwa kwa moto, anatumia mifano kwamba kulikuwa na watu wamealikwa kwa ajili ya harusi, halafu mmoja akaingia kwenye harusi akakuta hakuwa na vazi la nini. Wakati ule utakapofika, mtu mmoja atakuwa na kondoo na wengine mbuzi. Atawatenga kondoo mkono wa kulia na mbuzi mkono wa kushoto. Anatumia uwe ulimi makusudi, anajua akirogwa akawaambia Mafarisayo mtachoma moto, wanamuua kabla ya muda. Kuna wakati mwingine usifikiri neno ni kitu cha kawaida sana. Na wengi wenu mkiambiwa neno mnawaza Biblia. Watumishi, hata yale maneno ya kwenye masikio ya mpenzi wako ni manini? Are you a word constructing things or they are destroying? Na kwa sababu tumeenda sehemu ya 9, Roho Mtakatifu na neno la nani? La Mungu. Ni vigumu sana kulielewa neno la Roho Mtakatifu kama uelewi neno ulilonalo mwenyewe kinywani kabisa. Kuna watu hawaelewi yani nguvu ya midomo yao hawaelewi. Yani yuko mtu anahisi ni wa kawaida, lakini neno lake moja tu akwambia hutozaa. Huzaa. Wangapi mliwahi kuwa na mabibi, mamama, mashangazi hawajaokoka kabisa, na wewe umefanyaje? Akakwambia tutaona, hutozaa. Nakwambia ita wachungaji wote, ombewa usiombewe, aitu neno. Na mchungaji mwenye macho atakwambia rudi kwa shangazi. Hilo neno alilelifunga ana mamlaka kwenye ulimwengu wa roho kukulaani. Hata afanyeje ana mamlaka. Yaani neno lake mchungaji yule akilitizama kwenye ulimwengu wa roho linashinda maneno yote yaliyoko kwenye Biblia. Kwa sababu Biblia imelipa authority ya kukufanyia mabaya. Kwa mfano, kulaaniwa na mama yako wa kiroho, baba yako wa kiroho kabisa aliyekubatiza. Nawaambia hivi, iwe amekulaani kiroho kimungu, iwe amekulaani kikawaida, yani ile alikuwa anakula ukamkasia akasema hautapata kukupa chakula. Na ameongea kawaida tu, kawaida tu. Madam uliwahi kunyenyekea chini yako kama wewe ni mama, ni baba yangu wa kiroho, usijaribu kunene vibaya. Leo utajiona uko sawa, ila lile neno hata asipotumia Yesu kwenye lile neno. Kwa sababu kuna wengine ili tukulaani tunasema na kulaani kwa jina la Yesu. Maneno tu, maneno tu. Na maanisha ya kawaida haya maneno, yani sijui kama unaelewa mama. Yani haya ya kawaida, haya ya kawaida haya. Baba utoboi. Hutoboi. Just words. Nina watu na wajua wameokoka, wanaishi maisha, ila shangazi yake tu alisema neno. Ameshatoa sadaka na sadaka, azitoi majibu kwa sababu ya lile neno. Haleluya. Mnaonaje tukomee hapo kwa sababu muda umeenda? Ningeenda ndani kidogo niwaeleze. Kwa hiyo maneno, ndio maana unasikia mwandishi wa Zaburi anasema maneno ya kinywa changu yapate kibali machoni. Ngoja niwasimulie hii story, nadhani mnaifahamu. Rehoboam alifanya makosa. Absalom alilala na dada yake, kama mnakumbuka. Mliosoma Samueli wa kwanza sura 13, mliwahi kusoma? Mliwahi kusoma eh? Amnoni alimtamani dada yake anaitwa nani? Tamari. Nataka niwakumbushe msikie. Alimtamani Tamari. Just tamaa tu. Biblia inasema alipomtamani Tamari, akamweleza rafiki yake Amnon. Amnon tu akamwambia namtaka dada. Yaani akipita mbele yangu nikiangalia hiyo ipsi yake, nikiangalia mwanya wake, yani moyo wangu unakufa, unaoza. Maneno tu aliyomwambia rafiki yake Amnon.
Na ndio maana dada zangu, ninyi kina Glory, kina nani wewe, Tuma, usijipitishe kwa kaka yako kila siku atakulala. Yaliwahi tokea huku nyuma. Kaka likifua rote ma, nakwambia acha. Ndio maana wanasemaga mimi hata dada Tuma aseme simkumbatiagi hivi. Weka bega. Ni dada. Mama sawa naweza nikamkumbatia, lakini dada yangu. Ji, niwahi kukumbatia wewe? Hivi vya nini? Unakumbatiaje sponge zimekaa hapa? Unaweza ukakuta na la Amnoni linakukuta. Unasikia mimba ya nani? Ya kaka yake. Chanzo. Kweli yani nakwambia. Nakwambia mimi naye kwambia ni mimi. Neno tu. Akamweleza Absalom akamwambia mimi unayeniona napata shida. Si kwamba alimwangalia akakaa kimya. Maelezo yanasema Amnon akamwambia Absalom, usipate shida, jilaze kitandani, jifanye mgonjwa, tuma watu kwa mfalme, umwambie baba najisikia vibaya, naumwa sana, ila nataka dada yangu Tamari aje anipikie chakula. Daudi akapata taarifa, mzee Daudi huyu rafiki yake Mungu. Na ndio maana nakwambia usiwe mjinga mtu akiongea maneno, usiwe mjinga. Biblia inasema akaruhusiwa Tamari toka nyumbani kwao aende kwa kaka yake. Na Biblia inasema Tamari akiwa jikoni anaandaa chakula, Absalomu akaagiza waondolewe watu wote ndani ya nyumba, abaki yeye na kaka. Na kawaida, kwani ukiniacha mimi na Glory ndani kuna shida gani? Si mtu na mdogo wake. Lakini kumoja ajua li roho la huyu kaka sio roho tena. Sio roho. Siku juzi niliwaambia wachungaji, nikawa nasema jamani, hawa vijana mnaona tuko nao kanisani, wadada hawa mnaona unamkaribisha nyumbani kwako, analala chumbani kwako. Kwa vijana wa kiume msikubali, wengine ni wafiraji, wengine ni mashoga, ni marawiti. Biblia imeandika ufiraji. Msiwaamini hawa. Kaka, kaka, kaka. Jana Mesha ametomea nimelala kitanda kimoja na fulani. Hawajakurawiti wewe. Lazima uwe na mawazo. Nawaambia mimi nimeona nyumba nyingi kijana wa kiume kama hivi amekaribishwa, ameanza kulala na watoto, amewalawiti watoto. Amnoni na Absalomu. Usimwamini, usiwaamini, usiwaamini, narudia, msiwaamini hawa. Na mama nakwambia, dada zangu hawa kina Glory, kina Tuma, kina Keira, Mariamu hawa, nawaomba sana, nawaomba sana. Hawa wasichana wageni wageni ambao hawajakuwa nao, mnamwona anakuja na vinywele vimesuka mpaka huku, kucha ndefu kama za nyoka, amebandika, anataka alale chumba wanakolala. Usikubali, ikifika usiku atatumia kucha hizo, ataingiza kwenye sehemu za siri za dada zangu. Nakwambia mimi, sijasema mimi, nasema Biblia ndio inachosema. Inasema Absalom akaagiza watu wote waondolewe ndani kwake, abaki yeye na dada yake. Neno moja tu la Absalom liliondoa watu wote. Nini kilifuata? Si kitu cha ajabu. Nikisema au nitasema kesho mkija. Muda umeenda, tukutane kesho. Kuna vitu vingine ni vigumu ukiviongea kwenye huduma, na ndio maana makanisa wavihubiri, wanaviacha. Biblia inasema akiwa amebaki peke yake yule dada jikoni, na mnajua mkiwaga jikoni wenzetu, si unajua unavaa dera lako alafu unatembea huko kwa kaka, huna sababu ya kuweka tights nyingi za nini? Si niko nyumbani. Maswali yangu watumishi, Mkiwa nyumbani mnavaa kama mlivaa hapo? Wapi? Unavaa anapunga upepo. Unapunga upepo, Absalomu yuko ndani, atakupunga wewe. Mwambie jirani yako, Mungu simwambie wewe. Ukijua Absalomu yuko ndani, usipunge upepo, atakupunga wewe. Absalomu yuko chumbani. Biblia inasema akajifanya hawezi amka hata kitandani. Unajua? Kasome ile Biblia. Mimi nimeogopa kusimulia ipasavyo vya ndani ndani, ila nitasimulia siku moja. Anasemaje? Akasema huyu anasema nataka chapati ile. Na imeandika chapati kabisa Biblia. Nataka ile chapati, nataka chapati, nitengenezewe chapati, aniletee mkate. Ndo watu Absalomu kaingia humu. Absalomu kaja. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani maelezo yanasema hii ni malizi kesho. Anasema akasema, dada unajua mimi siwezi amka. Kaka nishaivisha chapati, shaivisha, hamna shida dada, niletee huku. Niletee huku kitandani, chumbani huku niletee. Niletee tu mimi. Dada wa watu naye anajua ni kaka ananiita. Ni nani? Ni nani? Ongeza ka sauti, ni nani? Akajua kaka anaita, akaenda na ujinga hajaelewa kwamba basi ili dera ni sio na ulio unaona umebeba chapati za kaka na dera umechomeka wapi? Lichomeke dera hapo. Kama la huyo dada. Dada njoo. Dada njoo huku, njoo. Na waonyesha Tamari alivyokuwa amevaa. Dada kama huyu. Tamari yule yule. Na mwenye kamera uonyeshe. Sogea huko. Unapika chapati za kaka, umevaa dera na umelichomeka. Nenda mama, tumeliona dera. Yani Absalomu anasema we, ili ni nene ili hata kulinyanyua hivi sio shida. Anaelewa dada anapunga upepo na kunyanyua dera sio. Alihitaji kazi nyingi. Biblia inasema Tamari alivyoingia chumbani kwa Absalomu, Absalomu akafunga mlango nyuma. Alivyokuja na tray ile anatembea, na tembea yenyewe ni kwa kaka, nimeshaandaa, maliza, fanya jikaze, amka, kaa kwenye meza hapa. Na ni nyumba ya kifalme, viti viko kule, kitanda kiko kule. Kwa hiyo Absalomu anatazama dada anavyotembea kupeleka nini? Chapati. Na bahati mbaya sana Tamari alikuwa ameumbwa vizuri, ana semitrela iko wapi? Nyuma. Kaya kitanda kiko kule, anatembea kupeleka pale. Absalomu akafunga mlango akamwambia, dada, siumwi, mimi sio mgonjwa, toa dera. Dada anasema nitoe dera tu. Kwa nini nitoe dera? Sema sijasema dera tu, nataka utoe na hiyo uliyochomeka nini? Dera. Imeandika Biblia, sijaandika mimi. Tunasema mchungaji anasema maneno. Sijasema utoe dera tu, toa na hiyo iliyochomekewa nini? Biblia inasema ndipo ni maneno yanaongelewa. Biblia inasema Tamari akamwambia Absalom, mimi ni bikira, sijawahi kulala na mwanaume. Na kwa sababu sheria ya Israeli tuzuie kuoana, peleka taarifa kwa baba unioe niwe mkeo. Mbona nyote mmevuta pumzi? Kaka na nani? Sasa kaka na dada wote wameingia kwenye 18 ya nguvu za giza. Dada amekubali kuolewa na nani?
Na kaka hataki usubirie ndoa, anataka leo leo. Eti namuua. Mwambie jirani yako nini kilifuatia. Kesho tutamalizia story. Amen. Mwambie jirani yako neno linaweza likakuharibia maisha. Lile neno alilolituma Absalomu kwa Daudi likambaka Tamari. Tamari alibakwa na kaka yake kwa sababu ya nini? Ya maneno. Kuna wadada mko mbele yangu, maisha yenu yameharibika kisa tu mwanaume lilikodi gari ya watu, likaja kwao akamwambia mimi namiliki hiyo nayoiona gari. Gari ya babangu mdogo hii. Nikikuoa tutakuwa tunatumia hii. Na wewe ukaingia kwenye hiyo gari na ukakaa kiti cha mbele na mguu ukanyanyua kwenye dashboard. Nyanyua. Neno moja tu uliloambiwa nakupenda. Leo uko kanisani unaomba, unafunga, badilike. Aliyekwambia nafanyaje? Uliimba kuona unakaribishwa kanisani. Karibu kanisani kwetu ndo kuna upako. Karibu kwetu kanisa letu lina Mungu. Ukiingia kule unayokutana nayo unasema ni bora ningekutana na shetani. Nimeona kwa macho mchungaji, ni mchungaji sio shetani, mganga wa kienyeji anayetumia jina la Yesu anasema njoo usali kwetu, anawaambia washirika kabisa, tena wanaosali sauti ya shangwe kabisa kabisa. Jamani, nawaambia mimi. Lakini kumbe anawahamisha, anawapeleka kwa mganga wa kienyeji. Nimeona ni neno tu. Jihadharini na maneno, kuweni makini na maneno. Maneno yameharibu watoto, maneno yameharibu taifa, maneno yameharibu kanisa. Sasa kwa sababu tunazungumza Roho Mtakatifu na neno, nitaomba niseme yako maneno sio ya Biblia na hayamo kwenye Biblia, ila yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Akija kijana ambaye ameokoka, binti ameokoka, wamekutana kwenye kwaya ya Glory, binti ameimba, kijana akaona imebinuka. Sasa akapiga mahesabu, hapa nifanyeje? Niseme jana tulienda kule na mabinti zetu hapa, mmoja hapo ni Doli, na mimi sikuwahi kuona Doli anafanya hayo mambo aliyofanya jana. Na niseme ukweli, nilishangaa kuona Doli anatoka mbele. Hey. Nikaelewa anatangaza business. Sio na shida. Doli, uliwahi kutoka mbele lini wewe kanisani ibadani? Doli. Eti watumishi wa Mungu, mliwahi kumwona Doli hapa mbele na maiki? Ananyanyuka kabisa, anataka amshike mama mkono. Alimnyanyua. Mara ya kwanza namuona Doli anaimba, anatembea, anashika mkono wa yule mama, anamleta mbele, wanacheza. Nikasema tayari. Sasa unaweza kuwa kwenye kwaya. Sasa usishangae baada ya Doli kucheza cheza, kuna kijana mule ameona hii ndo yenyewe. Akaja kutoa story kwa Doli. Doli, I love you. Hamtamuona Doli anasali hapa tena. Tutamsikia maisha kilichompeleka neno. Sasa watumishi wa Mungu, nataka niwaombe, kwa sababu nimeridhia kusema na ninyi ukweli kabisa kutoka moyoni, ili niseme haya mlitakiwa mnilipe. Mama, hata miembe saba sijawahi sema. Let me read the following. Kitabu cha Yohana sura ile ya 17. Sikilizeni haya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Yesu, haleluya.
Yohana sura ya 17 mstari wa kwanza, nitasoma kwa haraka mpaka mstari wa 26. Haya ni maneno yasoma na nitayafafanua usiku wa leo. Anasema maneno haya aliyasema Yesu. Biblia haijasema Yesu alisema maombi, inasema maneno haya aliyasema Yesu. It was just words that gives us power now. Ni maneno aliyasema Yesu, akainua macho yake juu. Anasema akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye atukuzwe, akutukuze wewe. I like this statement. Kama unataka Bonge atukuzwe, sema mema yake leo. Sema mema yake leo. Watu waelewe Bonge ni mtu mwema. You will never glorify anyone by keeping quiet. Huwezi kuleta utukufu wa mtu kwa kukaa. Yesu anasema maneno haya aliyasema, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akamwambia Bwana, nachokitaka nipe utukufu. Na ndio sababu kanisa mnataka kubadilishwa. Acheni biashara za kuja ibadani, mnakaa kimya, mnavunja na kubomoa. Anza kumwambia Yesu, tutukuze, tupe maisha, tunahitaji kutajirishwa. Mapepo yakachomwe moto, sisi tukatajirike. Maneno yenu yabadilishwe. Anayeomba utukufu hapa sio mwingine, ni Mungu mwenyewe. Yesu anaomba, Baba, nitukuze, muda umefika, nipe kuinuliwa, nipe matajiri, nipe sifa njema, nataka kujulikana. Just was Jesus' name words ana present before the Lord. Hakusema muue shetani leo. No. Shetani anaweza akawa naishi na ukainulia mbele yake na akakuchukia na bado ukawa na nguvu. Yule yule aliyemshtaki Ayubu anaitwa Shetani. Baada ya mashtaka na magonjwa, Ayubu akatajirika mbele za huyo huyo Shetani akiwepo. Watumishi wa Mungu, haleluya. Wakati Ayubu anainuliwa, Shetani alikuwa amekufa. Usiogope, kama liko neno la nitakuzidisha, nitakuongeza, na unalijua, kila unapokuja kanisani, dai utukufu, dai heshima, dai kujulikana, dai nafasi, dai mali, dai upendo vikujie. Mnakaa kimya. We need words to change the world. Kama kanisa hili mtabadilika, mkaacha kugombana na mizimu ya babu zenu. Yesu akagombana na mizimu, ninyi mkapambana na Yesu awape kutukuka. Nawaambia hivi, aka kanisa ni kadogo. Mimi mnayeongea na ninyi, mnayeniona hapa, sijawahi kuvunja na kubomoa. Ikitokea ni mara moja ambapo ninajua sasa vita imekuwa situmii maneno yangu kwenye vita, situmii. Na nikiyatumia yatatenda ninachokita. Kwa nini? Anasema Yesu, let me read. Ngoja nisome kidogo. Anasema, na mwana wako akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, utukuze, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kama Yesu anadai maisha mazuri, tafsiri ya Kiswahili kizuri, Yesu anamwambia Mungu, nipe maisha mazuri, nipe maisha mapya. Nimeshasota miaka mingi, naomba tu, bado kanisa halikui. Nipe basi maisha mapya, nifanyie namna nyingine, nikizungumza watu wanielewe. Wachungaji mnaombaje?
Familia mnaombaje? Ninyi ni sauti ya shangwe. Siwezi kuchunga kanisa ambalo hamjui kujieleza. When you go to prayer, remember what you need. Yesu mnayemwabudu anazungumza, anasema nataka utukufu tena, nataka magari tena, nataka jeshi la malaika walifuate, nataka watu wema wanitafute, hata kama nikifa Baba, awepo Yusufu Arimathaya ajazike mwili wangu. Hata kama nina mzigo ninaelekea Calvary, awepo Simon Mklene abebe msalaba nyuma yangu nije nitundikwe baadaye. Si lazima kila jambo nilifanye mimi. Nipe vijana watakao brush viatu, nipe wadada watakaofua nguo zangu. Omba utukufu wewe. Unakaa unapiga kelele kanisani tu. Omba Bwana atutukuze ndani ya Kiseke. Watu waseme liko kanisa linaitwa Sauti ya Shangwe Maranatha, liko Kiseke, twende huko, twende huko. Just word. Change your word. Badilisheni maneno. Inaumiza. Unakuta watu wameketi hawanachokiongea kipo. Ndio maana wakati mwingine naogopa kuongea haya mambo, ni asili kubwa. Roho Mtakatifu anatamani aone maneno yenu yanakolea, unavyoviongea vieleweki. Unaomba na hata utamani kuona watoto wako wamekuwa mawaziri. Unajua kuna wamama wamezaa watoto, wamezaa, hakuna siku huyo mwanamke aliwahi piga magoti hivi akalala tu akagaragara akamwambia Bwana, nimezaa watoto, kati ya hawa wawepo mawaziri, basi hii tabu niloteseka tangu naanza maisha ikome. Fika sehemu omba. Wamama mna matumbo hayo. Tunaposema maombi hatumaanishi kupiga, tunamaanisha content na prefix na context. Let them even receive them that the prefix of these words, content ya hili neno na maana yake ni hii, anachokitaka ni hichi. Anasema Bwana, nimekutukuza huku duniani. Mimi naitwa Furaha, mke wa bonge. Tangu mume wangu amenioa, nahangaika na dunia, nahangaika na injili, sijawahi acha kwenda ibadani. Mungu, niletee watu watakaosimama kwa niaba yangu. Muda niliotumia ni mwingi, nipe muda wa kufurahia na kuenjoy basi. You don't know. You are staying. I'm alone in this earth. Mimi niko peke yangu, sina mtu anaweza kunisaidia. But I have the mouth. I can claim to God to give me people who can assist me. Niko mwenyewe. Juzi nilikuwa nalalamikia dada yangu Tumaini, ametoka Dar es Salaam bila kuniaga. Niliumia sana mpaka nikaandika message ngumu kwa baba. Hata tuma sikumwandikia. Lakini kwa nini nalalamika? Niliwahi kuomba kwa Yesu anipe watu. Almost utembee unasema na dada yangu, hujaoa njoo mchukue yeye. Nina marafiki zangu ni wanaume, ni wafanyabiashara wakubwa, wana watoto wa kiume, wengine ni maaskofu. Unatazama kijana huyu anafaa kuwa karibu na dada yangu, lakini dada sasa hakuwagi. Unampa hata contact. Mimi niliwahi gawa namba nyingi za wadada zangu, za marafiki zangu wasichana, nagawaga. Naangalia huyu ana gari na anampenda Mungu, anatoa zaka kwa mpangilio, nampasishia namba, tafuta yule. Kweli mama, mimi nafanyaga, we kama ufanye utajua mwenyewe. We kama unasubiria tu wakae hapo. Lakini unajiuliza, nikimpa namba ya simu kwa ajili ya huyo dada atajibiwa nini? Midomo ya huyo msichana inaweza kujibu? Ama akipiga sema achana mimi, toka pepo. Dada. Yesu nakupenda sana. Yesu nakupenda. Umali yangu ana sadha dhambi sitaki kwangu. Na Mwokozi aliyenifilia sasa nakupe. Imba sasa.
Sasa nakupenda, sasa nakupenda. Imba tena, sasa nakupenda kuzidi pia. Mawanda mazuri tena na maskani niyatazamapo kule mbinguni. Taimba na nini? Taimba na taji nitakazozivaa sasa nakupenda. Imba sasa, sasa nakupenda. Imba tena sasa nakupenda. Sasa nakupenda kuzidi pia. Pigia Yesu makofi kidogo. Na wakati mwingine unahitaji uzame kidogo uelewe unachokiongea Mungu anakielewaje. Ngoja nisome uelewe. Anasema mstari ule wa 4, mstari wa 5, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule uliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Biblia haijasema wameshika nini? Wameshika nini? Shikeni maneno. Eleweni, ibada ya leo ilikuwa yangu, yaliyosemwa naenda kuyafanyia. Anasema na neno lako wamelishika. Ngoja nimalize kusema haya tuondoke. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, na watu nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Hamwezi kuwa na furaha kama hakuna neno lililoko ndani yako. Sasa wengi mnadhani furaha inayokuja kwa mtu ni ya neno la Mungu tu. Hapana. Nikikwambia kesho nakupa milioni 10, unalala kwa. Nikakwambia kesho nakuoa, unalala kwa. Nikikwambia kesho utamiliki gari, unalala kwa. Kuna maneno epukeni kuyaweka vichwani mwenu. Liko neno dada, ukiambiwa husinzii tena. Ukiambiwa mamako amekufa, unafanyaje? Unalala. Ndio maana tunawafichaga watoto kwamba baba yako amekufa, ili waweze kusinzia. Wake za watu tunawafichaga. Naambia unaitwa sehemu, akifika namwambia jikaze sasa, nakwambia ukweli, mumeo hayupo. Yako maneno usiseme tu. Anasema Baba, haya ni maneno nimeyasema huku ulimwenguni, ili hawa wabaki na furaha, wakijua mimi na wewe ni wamoja na kuinuliwa ni razi. Ningesoma hapa muone, ila muda wetu umekwisha, inakaribia saa 1 kamili. Niwatakie usiku mwema, na Mungu nimwabuduye awalinde. Kesho leo saa 3 kamili usiku tutakuwa hapa, watu wote mlioko hapa tutakuwa na maombi. Si mnajua tunavyoombaga? Sasa leo nitaomba mimi, utaomba wewe. Natamani niache neno lililokubadilisha.
Nikute biashara yako inafanya, furaha yako inafanya, kila kitu chako kinaenda vizuri. Naomba usimame nikubariki. Simama nikubariki. Na kwa sababu niko na mama yangu yuko hapa, mama aje awabariki watu na mimi nitaketi pale kupokea baraka. Mama karibu sana.
Amen. Funika macho yako tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa baraka hizi, baraka za Roho Mtakatifu tulizozipokea. Kwa neno lako umesema tutabarikiwa tuingiapo tutokapo. Nasi baraka hizi tunazipokea tulizozipata leo. Maneno ya baraka Bwana, kanisa lako tunaenda kuondoka. Naachilia baraka juu ya watu wote, baraka juu ya kanisa hili, baraka juu ya watoto niliokuja nao, baraka juu ya mtumishi wako Kakiziba, baraka juu ya mchungaji wa mahali hapa, baraka juu ya wajukuu zangu waliokuja na waliobaki nyumbani na kanisa. Mama Peri, Bwana mkumbuke mama huyu. Bwana wabariki. Mungu, tunatamani kuona kazi yako ikiinuliwa, maana ikiinuliwa Bwana unaheshimiwa wewe, hatuheshimiwi sisi. Maana utasema kuna watakatifu wangu walioko duniani wamebarikiwa. Hatutadharauliwa, hatutatukanwa, hatuta Bwana nyanyasika. Bwana, tupe watu sahihi wa kubeba kanisa, wa kubeba huduma ulizotubariki. Mungu, tupe watu, tupe unao wengi mno, tupe Bwana, tupe Yesu, tunavyojitoa kwa ajili yako, nasi utubariki Jehova. Usituache Bwana, tuwe na watu wazuri, tuwe na makanisa makubwa, tuwe na vitu vya thamani, maana umetuahidi ni vya kwetu. Baba, viko wapi? Yesu, tunavihitaji kutoka kwako, maana mashariki wapo, magharibi wapo, kusini wapo, wa kuwabeba watumishi wako na kutubeba hata sisi. Wapo Bwana, wapo Yesu, wapo, maana umetuahidi fedha na dhahabu ni mali yako. Bwana, tunazihitaji zije kwetu Bwana. Baba, tunazihitaji. Nimepelekwa hata kuangalia tenti kwa ajili ya kanisa, jengo zuri mno. Je, Bwana, ukilileta hilo kwa ajili ya kuinua utukufu wako, likawekwa pale Membe Saba, likawekwa hapa, likawekwa Nyambiti, je, dunia nzima sitajua upo kweli Bwana uliyetukuka. Mungu, nimefurahi mno, nimejifunza vitu vingi ya kwamba kutuheshimisha wewe, wako watu wataokolewa kwa ajili ya heshima hiyo utakayotupatia. Baba, ondoka nasi Yesu, na wabariki kanisa lako, na ninalibariki neno lako lilolitoa leo kwa ajili yetu kupitia neno ya kwamba tunaweza kuinuliwa. Sante Yesu, kwa sababu tutaondoka na baraka hizi, nazi zitamea na kuota na kukua. Ni katika jina lako Yesu ninaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Mchapie Yesu makofi. Twende na amani ya Bwana. Amen.